Alhamdulillahi rabbil alamin wal aqibatu lil muttaqin wala udwana illa ala dhalimin. Allahumma iftah lana bil khair wakhtim lana bil khair waj'alna min ahli al khair.
Amin. Amin. Amin.
Tuombe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ajalie yale ambayo kwamba tumeyakusudia kwanza yatunufaishe sisi kabla ya ambao kwamba tumekuja kuwatembelea. Mada ambayo kwamba tutapendelea kuigusia kwa ufupi, kwa sababu tuko karibia wazungumzaji wanne na wakati umeenda sana. Tutajaribu kuangalia kuhusu birrul walidain na silatur rahim. Nataraji Kiswahili ni sawa, sio? Naona sura za Mombasa ziko nyingi mashallah, na Malindi na kwingine. Kama tuendelee na English tu kweli. Birrul walidain na silatur rahim ni katika mambo ambayo kwamba ni muhimu sana, na mara nyingi sisi tuchukulia ibada ni zile ambazo kwamba tunaziita ni shaair. Utamwona mtu atilia umuhimu katika mambo mfano kama kuswali, kufunga, kumtaja Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ni mambo ya kheri, mambo muhimu sana katika dini. Lakini ukimwangalia katika upande mwingine, katika yeye alaka yake yeye na wenzake, mafungamano yake yeye na Mola wake, kupitia yeye na wenzake, ama yeye mfano na wazazi wake, yeye na jamaa zake, utaona kuna upungufu mkubwa. Ni kama ambayo kwamba tumeifanya dini ni upande wa shaair peke yake. Mtu akwambia dini msikitini. Hata mara nyingine ukimwamrisha mwenzako jema akwambia nini? Hatuko msikitini. Yaani tumeifanya kama dini imefungika katika sehemu maalum, ambapo kwamba mtu yuweza kufanya ibada kila sehemu na kila wakati, na ndivyo inavyotakikana kwa Muislamu. Tumesema shaair ni hizi ibada ambazo kwamba tumezizoea, lakini ibada si shaair peke yake, ibada pia ni muamalat. Kwa hivyo kuna aina mbili, shaair na muamalat. Na utaona katika aya nyingi na hadithi nyingi zimefungamanishwa hizi ibada aina mbili. Mtu akawa atafanya bidii katika shaair na akafanya upungufu katika muamalat, amefeli. Kwa mfano, mtu ambaye kwamba atatoa sadaka kwa mali ya haramu, kwa sababu yule mmoja alimfuata Imam Abu Hanifa akamwambia, tumeambiwa alhasanatu bi'ashri amthaliha, ukitoa wewe sadaka moja upata thawabu mara 10, na mimi sina mali ya kutoa, kwa hivyo nitafanya vipi? Nitaenda niibe, kisha nikishapata mali itakuwa nimeandikiwa dhambi moja, kwa sababu Mtume asema ukifanya dhambi uandikiwa dhambi moja. Kisha nitatoa sadaka nitaandikiwa thawabu 10. 10 minus 1, sasa urahisi ya class 4 ama class 2 tu. Kwa hivyo itakuwa nimepata thawabu 9. Akamwambia la, wewe hufahamu ndugu yangu. Akamwambia inna Allaha tayyibun la yaqbalu illa tayyiba. Wewe aslan ile sadaka yako haijakubaliwa kabisa. Usipige mahesabu kwamba 10 upunguze moja, haimo. Kwa sababu gani? Amefanya taksiri katika muamalat, kisha akajifanya yeye katika nini? Shaair. Kadhalika utaona katika Qur'ani mara nyingi zimefungamanishwa baina shaair na muamalat. Utaona qadha rabbuka alla ta'budu illa iyyahu, kisha wa bilwalidaini anishkur li wali. Yani usiwe kwamba wewe ni wewe na Mola wako tu, la, angalia wewe mafungamano yako wewe na mwenzako, wewe na rafiki yako, wewe na jirani yako, wewe na mzazi wako, wewe na jamaa zako. Sisi tunataka hapa kwa jamaa, kuanzia mzazi, ndugu, ankal, mjomba, shangazi, halati, babu, kila ambaye kwa mafungamano na wewe. Vipi mafungamano yako wewe na wao? Na zaidi sisi kama ambao kwamba tusoma, je, yamaanisha uko mbali basi usitilie umuhimu katika kuunga kizazi? Kuunga kizazi lazima uwe uko mjini, uko nyumbani. La, kuunga kizazi hata Kwa salamu. Mtume sallallahu alaihi wasallam asema kullu arham walau bisalam, hata kwa salamu.
Sallallahu alaihi wa
Na siku hizi mitandao imetusahilishia, angalau mtu baada ya wiki yamjulia hali ndugu yake, yamjulia hali ami yake, yamjulia hali mamake, na ndio itakuletea baraka katika mambo yako yote. Mtume sallallahu alaihi wasallam asema man arada an yunsaa lahu fi atharihi wa an yubsata lahu fi rizqi falyasul rahim.
Sallallahu alaihi wa
Mambo mawili makubwa haya. Mtu ambaye kwamba ataka kufanyiwa kutiliwa baraka katika umri wake, ataka kupewa umri mrefu na ataka akunduliwe katika riziki yake, afanyiwe riziki nzuri ya sahali ya halali, basi aunge kizazi chake, na kinyume ni kinyume chake. Mtu ambaye kwamba atakakosa kheri zote, Ibn Abbas asema nimeona katika Qur'ani karibia sehemu 9 mwenye kukata kizazi yalaaniwa. Fahal asaytum in tawallaytum an tufsidu fil ardi wa tuqatti'u arhamakum ulaika alladhina fahal asaytum in tawallaytum an tufsidu fil ardi wa tuqatti'u arhamakum ulaika alladhina la'anahumullahu fa'asammahum wa a'ma absarahum. La'anahumullah, astaghfirullah. Tuombe Mwenyezi Mungu atulinde kutokana na hili. Yaani wewe ukawa utakata kizazi chako, wewe ukawa una vita na mtu ambaye kwamba wahusiana naye kidamu, wewe una laana, na laana hii haikutajwa mahali pamoja katika Qur'ani, karibia sehemu 9 ukifuatilia utazipata. Fulani katika unaohusiana naye ukionana naye huwezi kumsalimia, fulani huwezi kwenda kwake, fulani hutaki simu yake, fulani hujui kumjulia hali. Na kuunga kizazi kwa daraja. Kama una mali utamuunga kwa mali, kama una maneno utamuunga kwa maneno mazuri, kama ni salamu utamuunga kwa salamu. Usio wewe Mwenyezi Mungu amekukundulia katika riziki, basi ukawa kullu arham walau bisalam. Kile ukiona na jamaa yako, salamu alaykum, jambo, mtu taabani hali yake, mgonjwa maskini, salamu alaykum, salamu alaykum. Hujaunga kizazi hapo. Wewe kuunga kwako nini? Kwa kutoa, mpe hapo umemuunga. Lakini salamu alaykum, salamu alaykum, umekata kizazi. Kwa hiyo mtu ambaye kwamba ataunga kizazi, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atamkundulia katika riziki yake. Na pia jambo muhimu, Mtume sallallahu alaihi wasallam asema laysa alwasilu bilmukafi, laysa alwasilu bilmukafi.
Sallallahu alaihi wa
Na hii ndio iko sana, yule mwenye kuunga kizazi sio yule mwenye kulipa, walakin alwasil alladhi idha qata'at rahimuhu wasala, sio kutia qata'at. Mwenye kuunga kizazi ni yule ambaye kikikatika kizazi chake yeye ndio yakiunga. Fulani hanitembelei, mimi ndo namtembelea. Fulani hanisalimii, mimi ndo namsalimia. Madamu ni nani nahusiana na yeye, madamu ndugu yangu, ni ami yangu, ni babu yangu, ni mjomba wangu. Bali Mtume sallallahu alaihi wasallam alienda mbali zaidi, awaambia jamaa, nyinyi mtaenda kufutahi Misri, innakum lataftahuna Misra ama ardhu yudhkaru fiha qirat fastawsu bi ahlihi khaira, nyinyi mtafutahi Misri, basi kule Misri hebu wafanyieni wema wale.
Sallallahu alaihi wasallam.
Kwa nini ya Rasulullah? Fa inna lahum dhimmatan wa sihra, fa inna lahum dhimmatan wa rahima, wafanyieni wema watu wa Misri kwa sababu ya mambo mawili au matatu. Kuna dhima mimi na wao, kuna kizazi mimi na wao, kuna ushemeji mimi na wao. Haangalia hicho kizazi cha Mtume na watu wa Misri vipi? Hajar, mamake Mtume Hajar, unajua Hajar sio? Mamake Mtume Hajar, mke wa Nabii Ibrahim, mamake Ismail. Kuanzia kwa Mtume mpaka kwa Nabii Ibrahim wangapi?
Sallallahu alaihi wasallam.
Mtume mpaka Adnani tu, sijui mababu wangapi, kisha uende mpaka kwa Nabii Ibrahim. Sasa asema mamangu Hajar yahusiana na watu wa Misri, wafanyeni wema. Aje wewe ambaye kwamba first cousin, second cousin, siku hizi hatujui hata vizazi, hatujui. Labda hapa kuna wanafunzi wahusiana, atakwambia basi babu wa pili, wa tatu ndo ndugu yake babu yake wa saba, kuna nani wakati huo? Lakini wakati wa haja mtu atamfuata, ashakuwa gavana, ambia wewe, sisi sote kutoka kwa Adnani, babu yake Mtume wa 17, wewe ndugu yangu. Tuhusiane kwa Adnani, basi baba yetu ni mmoja Adam, nisaidie na mimi.
Hapo katika nini haja, lakini katika wewe mfano kumsaidia yeye, wewe kuunga kizazi chake, babu watatu wanne. Maanake mara nyingi kama watoka mji mmoja hamkosi kwa mahusiano. Kama kuna watu wote watoka Lamu, itakuwa lazima uhusiano. Wote kutoka Mombasa lazima kipopote. Lakini mtu hana shughuli ya kutafuta kizazi. Mtume atafuta kizazi kwa nani?
Sallallahu alaihi wasallam.
Hajar. Swira ni shemegi kivipi? Mimi Mtume anasema nilimuoa Maria, sio mimi. Mtume alimuoa nani? Maria al-Qibtiyya. Ikawa ushemegi wa nchi nzima. Sasa kama kuna mtu alioa Eldoret hapa katika sisi tuliokuja, lazima awaunge Eldoret wote.
Nyinyi mliokuja mbavuka.
Mji, yani nchi nzima Misri, mimi nahusiana na wao kwa kumuoa nani? Maria. Maana kuna wengine hawakusuru hapa Eldoret, na sio swala ya kusafiri. Angalia namna gani Mtume akaenda mbali zaidi. Abdullah ibn Umar bin Khattab radhiallahu anhu, Mungu amwenye radhi yeye na babake. Aonekana anatembea, mara amekuja bedui. Amekuja bedui. Sayyidina Abdullah ibn Umar ameshuka katika farasi wake, amwambia yule bedui, panda wewe. Amekuwa kilemba chake amempa yeye, amempa pesa, yani amemkirimu. Jamaa anambia, vipi bedui tu huyo? Wewe mkirimu namna? Amwambia, inna abahu kana sadiqan li abi, si kazani yangu, babake si ndugu yake babu yangu, wala si vipi, babake ni rafiki yake babangu, sio mimi na yeye rafiki, au mimi na babake, babake ni rafiki yake babangu. Mtume yachinja mara nyingine, yachinja mbuzi, gawanyeni nyama, ibathu biha ila asdiqai Khadija, gawanyeni nyama wapeleke marafiki zake mke wangu Khadija, sio ndugu zake mke wake.
Sallallahu alaihi wasallam. Khadija.
Mara nyingine mtu huenda akaoa kisha ikawa akwambia mimi nimemuoa huyu tu, sijaoa familia yao. Ana shughuli, babake mke, mamake mke, babake mume, mamake ndio maadui zake wakubwa. Mtume marafiki zake mke wake waunga kwa kuwapatia, kwa kuishi nao kwa vizuri.
Sallallahu alaihi wasallam.
Kwa hivyo sisi tufanyeni bidii sana, labda katika dalili moja kwa wakati wa sasa ni kwamba wewe kama ni katika wenye kupenda kuunga kizazi, kwa uchache ala akali uko kwenye grupu ya family. Kama hauko kwenye grupu ya family, hiyo dalili moja kwamba wewe ni mkataji vizazi, utapata laana. Nataraji wengi kunao mambo haya, sio grupu ya kifamily katika WhatsApp, wengine wakiadiwa watoka left. Usiende left bana, kuwa katika ashabul yamin, bakia. Tuombe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala tujalie wenye kuunga vizazi vyetu, tusikate vizazi.
Amin. Amin.
Kumekithiri sana, mtu hataki kumjua babake, mtu ameteta na mamake, iwe itakavyokuwa, iwe itakavyokuwa, mamako ni mamako, huwezi kumbadilisha. Iwe itakavyokuwa, babako ni babako, usifuate maneno. Wajua mara nyingine haswa baina wanawake, utanisamehe, baina nani wanawake, madamu yeye kwa mfano ni mke wa pili kisha akawachwa, yule baba huwa hana maana kabisa, atamtia maneno mwanawe, baba gani lile, shetani lile, hata labda si babako yule. Yani mtu yuko radhi astaghfirullah mpaka yani kukata kizazi min asli. Yule hata si babako wewe, babako mwingine. Kwa hivyo maanisha wewe izini.
Akija kuolewa.
Hata akija kuolewa hakuna kuchukua idhini kwa baba yule. Baba gani yule? La, baba ni baba. Angalia yule Asma, sio Sayyidatuna Asma, mamake alikuwa ni mushrika. Akuja kwa Mtume, ya Rasulullah, mamangu amekuja ataka kadha wa kadha, vipi ni Mungu?
Sallallahu alaihi wasallam.
Swili ummaki, munge mamako. Mamake hata si Muislamu, muunge mamako, lakini usimtii katika nini? Kumshirikisha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Tuombe Mwenyezi Mungu atujalie min alladhina yastami'una qawla fayattabi'una ahsana.
Amin. Amin.
Wassalamu alaykum wa rahmatullah.
Kidogo.